Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amesema kuwa asilimia 27 ya watu wanaougua ugonjwa wa kifua kikuu huangamia au hukabiliwa na changamoto nyingi za kupata tiba kutokana na gharama ya juu ya dawa. Nakhumicha amesema utafiti huo sasa umeifanya serikali kuanza kuangazia ugonjwa huo kwa karibu zaidi. Nakhumicha anasema sera mpya iliyozinduliwa ya kukabiliana na TB itaangazia masuala ya kuelimisha umma, ukaguzi wa ugonjwa miongoni mwa wananchi pamoja na utoaji tiba. Aidha, Nakhumicha aliyekuwa katika kaunti ya Murang'a akiandamana na katibu wa wizara hiyo Mary Muthoni amesema wahudumu wa kujitolea waliopewa kandarasi na serikali watakuwa mstari wa mbele kutambua watu wanaougua TB.
TB continues to pose a significant public health threat, particularly in vulnerable and marginalized communities. Prioritizing early detection, contact tracing, and infection control is crucial to minimizing TB's impact and preventing new cases.
At times, we read through figures and take it to be usual, but it is not, because there is a caregiver who passed on somewhere. There's a breadwinner of a family who died somewhere. So this, we should not just treat them as statistics. It should be a reminder to ourselves and to everyone here that we have to do something about TB. But I'm happy to note that over the years as a country, we have made progress. We have noted a decline in the cases.